Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwao, na nimejifunza kitu fulani kwamba tunahitaji kutoa msaada kwa binadamu wenzetu. Yaani nikisema binadamu wenzetu, kuna watu ambao hawana uwezo wa kupata kitu fulani, hawana uwezo wa kupata, yani tunahitaji sisi tutoe support kwa watu ambao hawajiwezi kabisa. Kuna wachezaji wengine hawana uwezo wa kupata nauli, hawana uwezo wa kupata viatu. Kwa hiyo tunahitaji sisi kama wachezaji ambao tumetoka nje, tunahitaji kuwapa support hata kwa mawazo, kwa sababu katika maisha ya mpira bwana, kuna kukatishana tamaa, kuna changamoto nyingi, kuna vitu vingi, lakini sisi kama wachezaji tunahitaji kutoa support kubwa sana kwa wachezaji ambao wanachipukia, hasa wadogo. Msuva yule yule, Msuva ni yule. Sema kwa sababu unajua nimeenda kukutana na watu ambao kidogo wako high level. Nikizungumzia high level, unajua ligi yao wale tofauti na nyumbani. Nikizungumzia tofauti, wale ligi yao iko juu, iko juu, ni ligi namba 1 kwa Afrika. Yaani Morocco ni ligi namba 1 kwa Afrika. Yaani lazima ujue hilo. Kwa hiyo mimi nimejifunza kitu kutoka kwao. Kile kitu kimenibadilisha. Kwa hiyo kuna kitu nilikuwa ninacho Tanzania na kuna kitu ambacho nimetoka nacho kule kukileta Tanzania kimekuwa tofauti. Kwa hiyo mimi kama Saimon nahitaji kuongeza juhudi zaidi ya hii nilokuwa nayo, kwa sababu safari yangu sitaki ishie Morocco. Hivyo tu.
Nini?
Mimi ni kwenda mbele zaidi, kwenda mbele zaidi, nikakutana na changamoto mpya, changamoto ambayo itakayonifanya mimi niweze kuwa bora zaidi. Yaani Saimon anahitaji kuwa bora zaidi, sio Saimon huyu. Nataka nizungumzie Saimon tena mwingine. Ndicho ninachokitaka. Nahitaji competition mpya. Pale nilipokuwa inatosha, Mungu anisaidie nitoke pale niende sehemu nyingine. Nikizungumzia sehemu nyingine ni ligi kubwa za Ulaya. Wenzetu na maandalizi, wenzetu na maandalizi. Sio kwamba kwetu hatuna maandalizi yapo, labda organize yao inaweza kawa labda haijawa vizuri, na pia siwezi kujua sana kuhusu kwa nini wadhamini hawakuwepo katika ligi hii ambayo imeisha. Kikweli ni kitu ambacho mimi kimenisikitisha, lakini najua watajipanga, basi ligi inayokuja wadhamini watajitokeza. Wadhamini watajitokeza. Ni kitu ambacho ndio kimenistua hata mimi, kwa sababu wachezaji wanacheza wapate hela, wachezaji wanacheza wapate kama hivyo tuzo, kuna tuzo zinazoandaliwaga. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kama mimi nimeona hapana, inahitajika tubadilike zaidi ya hapa tulivyokuwa. Tutoe support kubwa sana kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji wanatumia nguvu kubwa sana uwanjani.